Alhamdulillah sijina.
Unajisikiaje siku ya leo mwanzo ukiangalia kamera?
Ah, nafurahi kwa sababu nakuja kwa tenda harusi ya mwenzetu, ya ndugu yetu Mwatitika.
Naam. Ume experience mambo ya ndoa wewe mwenyewe bado?
Ah?
Usha experience mambo ya
Ah, mimi hata sijaoleka, mimi bado I'm still children.
Ah, you see children single ama searching kitu kama
Ah, no, I'm dating. Yeah.
nyota una bahati.
Kwani mimi nilikuwa nataka bahati gani?
Eh, bwana sawa. Anyways, unazungumzia siku ya leo kwa jumla kwa Mwatitika.
Ah, mi yaani namwomba kila la heri Mwatitika kwenye ndoa yake. Anasikia ndoa ina milima na mabonde. Sasa inshallah Mungu amnyoshie inshallah kwenye
Eh, bwana. Kwa kina Bujra imekuwaje upande wako sasa hivi?
Mimi najiona kwa kina Bujra yani niko sawa, ameniinua Bujra sana.
Aha.
Nashukuru. Kwa sababu sikuwa najitambua ile sana kama mimi naweza kufanya kitu fulani nikaaminika na mtu mwingine.
Aha.
Yeah.
Eh, bwana. Sasa baba kuwa
Sa au sio bana? I think tu labda utuambie kuhusiana na zile changamoto ambazo umekuwa unazisikia. Ni kitu gani ambacho umelearn kutokana na the previous changamotos ambazo zimekuwepo, ambazo sasa hivi ukiingia hapo unasema nitaingia hivi, nitaingia hivi, nitaingia hivi?
As in changamoto kwenye mahali niko saa hizi ama like I was yeah.
Zenye tu umezisikia kutoka kwa industry nzima so far ambazo zimekuwepo mwaka huu sana sana, kwa sababu hatutaki kuzitaja sana but zimekuwepo, ushaelewa?
Yeah. Yeah.
Vitu kama hivyo.
Ah, kwenye industry changamoto ni lazima nyewe. Yaani ile uwe na subra, usisikize mambo ya watu, you just focus with your work. Just that. Yeah.
Kwa sababu moja ya kitu nilikuwa tunasikia chini ya maji ni kwamba kuna expectations ambazo waigizaji wakiingia sana sana kwenye taasisi huwa wana expect, yani kiasi cha kuwa yani sometimes wanataka kuvunja mikataba wapewe more of whatever they agreed katika mikataba ambayo imekuwepo. Kwa mfano pengine umeelewana na taasisi kwamba wataka kulipwa 50K per month, kwa sababu ndo umeingia utakubali. Ukiona bana the deal is too good, unataka more, vitu kama hivyo, alafu zinafanya watu wanakosana, vitu kama hivyo.
Mo. Kama mikataba kama hiyo, yeah, iko kweli, lakini unaangalia ile kazi yenye umepewa ama kwa hiyo industry, like hiyo kampuni, kama kazi iko chini hivyo inabidi umuelewe mdosi.
Yeah.
Yeah, so kila siku mtakuwa mabata nini, ushaona? Yeah, inabidi uelewe.
Kutokana na hizo disappointments ambazo Bujra alikuwa amezi experience kutoka kwa hicho kipindi cha nyuma akiwa na wale watu ambao waliondoka ondoka, ni kitu gani unaweza kumwambia yani yeye mwenyewe amini kwamba hapa ni mimi niko na mtu ambaye anajielewa, niko na mtu ambaye kikweli anaelewa pia hii industry?
Okay, ninachoshauri Bujra awe na subra na system. Maana si like yeah, personally me.
Wewe sasa.
Kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye yuko kamili. Yeye mwenyewe anaweza kuwa pia wakati mwingine yateleza ama aweza kuwa mimi naweza teleza pia, so anivumilie hivyo. Yeah.
Sure. Haina vanga.
Eh, bwana sawa, Amina, taarifa ambazo zipo sasa hivi mitandaoni ama mitaani wanasema kwamba Amina ana uigizaji kama wa Sofironi, anamuiga Sofironi. Je, comment kama hizo ushaziona, maybe unazizungumziaje?
Hizo comments shaziona, lakini mimi mwenyewe sijioni kama like namuigiza Sofironi kwa sababu kila mtu ana uigizaji wake kwenye industry.
Naam.
Yeah, lakini mimi kimimi sijaona kama naigizia mtu. Natumia kile kipaji changu mimi.
Eh, bwana. Sawa, imeisha hiyo.
Haina vanga huo.
Imeisha hiyo.